Mambo vipi, popote pale ambapo inaifuatilia ST Bongo. Hii hapa ni ChillnaSky nyingine tena, ambapo nipo nje ya studio zetu. Nimekuja hapa Kinondoni, karibu kabisa na Leaders Club, na hapa njia ya kwenda THT inakupeleka mpaka Shishi Food. Nipo katika ofisi na ni mgahawa wa Shilole, nimemtembelea hapa tuzungumze mawili matatu, kwa sababu tangu nizungumze naye mara ya mwisho ni miaka kama 4 iliyopita, na nimekuwa nikimtania kwamba nilivyozungumza naye kipindi hicho hakuwa na hela kama ambazo anazo leo, kwa sababu amepambana sana. Kampuni yake mgahawa umekuwa umetanuka, matawi kuna tawi la Dodoma linaendelea, eh?
Yeah.
Okay, ameshafungua na mipango najua ni kuwa na matawi ikiwezekana hata nchi nzima, kwa sababu hiyo ni ndoto kubwa ambayo alionayo, au sio? Lakini pia muziki anaendelea kama kawaida, lakini na mambo mengine. Na nilikuwa naangalia Shilole kwenye Instagram, nikaona kwamba anaanza Wema, anafuata Hamisa, alafu anafuata wewe, milioni 9. Hawa watu ni wengi sana, yani ni kitu kikubwa sana. Kwanza juzi Nandy kapoteza akaunti yake, ameipata, lakini alisema kwamba alikuwa na wakati mgumu kwa sababu hiyo akaunti yake ya Instagram ni nusu ya mafanikio yake ya kimuziki.
Ni kweli.
Tuanzie hapo, wewe, wale milioni 9 kwenye peji yako wana maana gani kwako?
Mimi kwa kweli watu wale milioni 9 kwenye peji yangu, yani tuseme ndio biashara yangu. Kwa sababu ninapofanya biashara yangu ya chakula, lengo ni watu wengi waone, waje kupata chakula katika ofisi yangu. Kwa hiyo ni sehemu yangu ya matangazo, ni kama vile TV yangu. Ehe, kwa hiyo ninaithamini, ninaitunza, na hao watu wenyewe ambao wako hapo. Yani sijui nikueleze vipi, yani ndo Shishi Food mimi nadhani, na ndo maisha yangu ambayo yako nayo pale. That's why unaona mimi peji yangu naithamini sana na naitumia vizuri kwa ajili ya maendeleo yangu.
Ndio biashara, ndio biashara.
Yes, ndio biashara. Yeah.
Uko radhi kuiwekea bima kama ikitokea hiyo?
Sio niko radhi, tayari nimeweka bima.
Kweli?
Yeah.
Okay, interesting.
Yeah, nimeweka bima tayari.
Najua unalipa hela nyingi kidogo.
Ah, sio nyingi sana, watu
Nadhani inaweza kuwa zaidi ya gari. Ni zaidi ya gari ama inacheza pale pale?
Hapana, haiwezi kuwa zaidi ya gari. Nategemea na gari gani sasa.
Okay.
Bima ziko za aina nyingi. Yeah, wanaweka bima.
Umewekea bima social media yako?
Nimeweka bima. Yes.
Zipo kumbe.
Bima zipo, ukiongea na MS Kata, mambo yanakuwa mazuri.
Ah, okay.
Yeah.
Ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza na nimefurahi kwamba kumbe ipo, kwa sababu hiyo ni mali, ni asset kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo ile ndio dunia yako. Ikitokea kesho umeamka huioni, unaweza ukazimia, ukaamka ukazimia tena.
Bwana, mimi nachanganyikiwaga. Mimi nachanganyikiwaga si.
Ishatokea mara kadhaa.
Ishatokea.
Okay.
Nimeshaibiwa peji yangu si chini ya mara 4 mara 5.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu tunapambana. Sasa hivi naona kama kumepoa poa hivi. Mambo tena hayaendi vibaya. Namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli. Yaani kiukweli labda niwaambie ndugu wananchi, waga akaunti yangu ikipotea sina mudi ya kufanya chochote.
Kweli?
Kwa sababu nikiangalia ndo sehemu yangu ya kutangaza biashara yangu. Yaani ndo sehemu yangu pendwa. Yes. Kwa hivyo yani nachanganyikiwaga sana kaka yangu.
Okay. Kwa kweli nakuelewa vizuri sana.
Yeah.
Sababu hata endorsements ambazo unapata unaziweka wapi kuwafikishia ujumbe ambao makampuni yamekupa hiyo kazi kuifanya.
Yeah, zinatokea huko. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana.
Yeah, kabisa.
Okay. Nikupongeze, ni mwaka mmoja tangu ufunge ndoa, si ndio?
Yeah.
Umesherehekea ni siku mbili kadhaa zilizopita.
Ni kweli.
Wakati umekuja hapa ofisini, umekuja na shemeji yangu Rommy. Safi kabisa. Kimekuwa ni kipindi cha aina gani? Cha furaha nyingi bila shaka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kaka yangu. Unajua Sky, ndoa ina vitu vingi. Wewe pia upo kwenye ndoa.
Yeah, najua.
Ya, ndoa ina changamoto lakini lazima uweze kuzihimili ili uweze kuonekana kwamba umeweza kuiwini. Kwa hiyo nashukuru Mungu, tunapambana.
Oh yeah.
Yes, ups and down, lakini mambo yanakuwa mazuri.
Okay.
Kwa hivyo mwaka mmoja wa ndoa yetu ni mzuri sana na Mungu anaendelea kutubariki.
Yes. Kwa hiyo tuko pia tunapambana kutafuta mtoto mwingine.
Umesema kitu muhimu kwenye ndoa na umeniambia kwa sababu mimi nipo. Watu wao wanauliza labda akiona labda mko kuna furaha labda kwenye social media nini kwamba nyie hamgombani. Mimi nahisi kwamba sidhani kama huwa inapita siku hatujagombana na mke wangu. Like, yani ni kawaida, ni kitu kidogo tu labda hiki mbona hujakitoa hapa, kilitakiwa kiwe pale, unaona, like ndio maisha ya ndoa hayo yalivyo.
Yani mfano mzuri tu mimi kabla sijakunja kona hapo kuja hivi nimegombana na mwenzangu.
You see.
Haya, lakini hapa ameshuka afanyaje?
Mko sawa.
Tuko sawa.
Yes.
Yeah, lakini something like that. Yani hamna vitu ambavyo mko mnaishi pamoja msikwazane.
Kweli.
Lazima. Mtu atakasema nakaa na mwenzangu hatujai kugombana, huo uongo.
Haiwezekani.
Uongo kabisa kabisa, uongo.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Yeah.
Na mtu yeyote sasa hivi kwenye ndoa ukimuuliza mara ya mwisho kugombana na mwenzio ni muda gani, anaweza kwambia kama ulivyosema nusu saa iliyopita. Kwa hiyo ni kawaida.
Ni kawaida, tunagombana vizuri.
So wale ambao hawajaingia wanabidi wajue hilo kwamba sio kila kitu kiko perfect.
Yeah, ni kweli. Yeah, sio kila kitu kiko perfect. Hata unavyosema kwenye kabati vyombo vimepangwa vizuri, lakini kuna wakati vinagongana. Ehe, yani inatokea tu, yani no, automatic inabidi watu wazoee, wasije wakasema oh, mwanzo kabla ya ndoa it was like this, sasa hivi nimeingia kwenye ndoa kuna this. Hapana. Ni wewe tu unavyotakiwa kuitengeneza ndoa yako, ndio hivyo ambavyo inaweza kusimama vizuri. Yeah.
Nimekuuliza kuhusiana na ndoa, umeniambia mtoto mnatarajia sio? Au?
Yeah.
Aha.
Kaka.
Hapo ulipo Rihanna mwenzio?
Hapana.
Au?
Rihanna yuko too much jamani.
Amekuacha kidogo.
Ameniacha kidogo. Bado yani ndio tuko tunapambana.
Mnapambana.
Unajua, ndio tunapambana bro.
Okay.
Madokta mbalimbali mpaka saizi na madokta kama 6. Wote tunaangalia vipi huku inakuwaje. Sababu mimi nikiangalia kwenye ukweli kabisa, nina muda mrefu zaidi ya miaka 10 na sijai kupata ujauzito.
Mabinti zako wakubwa sana.
Wakubwa sasa hivi. Na sikuwahi kupata ujauzito. Kwa hiyo inabidi nianze sasa kurudi tena kwa madokta. Vipi shida ni kwa labda kuna mirija ya uzazi sometimes imeziba. Kwa tuko vizuri. Yes. Kwa sababu kuanzia sasa hivi au muda wote tutegemee kuona kuna jambo la kipimo kimekubali.
Okay. Kila la heri.
Amina.
Kila la heri. Wakati umeanzisha uhusiano, umetangazwa na Rommy, nakumbuka ile interview ya Klaus, naikumbuka vizuri sana. Na mkaja kuwa open. Watu wengi hawakudhani kama mngeweza hata kufika mpaka leo. Walihisi kama utani fulani, lakini mpaka leo mko mnaenda strong kabisa. Na nyinyi mliona, mlikuwa mnaona hizo vibe.
Yeah. Unajua bro, maneno ya watu sometimes ukikaa uyasome comments, usikilize maneno ya watu, ukweli kabisa ukiwa uwezi kukaa na kitu kifuani unaweza ukasema inawezekana hatuwezi kutoboa hata kesho. Lakini ukweli ni kwamba yale maneno ukiyachukulia tu na ukasoma ukaendelea, unatoboa zaidi. Juzi nilisoma mume wangu alivyokuwa amepost kwenye peji yake, aliandika akasema watu walibeti ndoa yetu. Ni kweli. Watu walibeti wakasema kwamba hamfiki hata, tunawapa mwezi mmoja tu, walikuwa mwezi fulani na venyewe vikawa hivi hivi, si unaelewa? Kwa hiyo unaangalia tu mimi mwenyewe kwamba ni kiasi gani ambavyo unaishi na mwenzangu, nampenda kivipi, tuna match vipi, unaelewa? Ananielewa kiasi gani, ana huruma gani na mimi, kwa nini yuko na mimi, alikuwa na fulani, sasa hivi amerudi. Unajua mimi alikuwa mpenzi wangu zamani, eh?
Yes, niona zile picha mmechoka kweli kweli.
Wewe nakwambia zamani bro, 2009 hiyo. Na hizo picha zilipigwa Tanga. Kipindi hicho na act movie. Ndio nikakutana na bwana Rajabu. Alikuwa mshika taa, mshika boom sijui yeye kipindi hicho.
Hata kamera hajui shika hapo.
Bado alikuwa hajui. Kwa hiyo tukakutana tu wote, si unajua tena maisha hapa na pale. Yaani unajua sometimes yani maisha bwana, Mungu aga na mipango yake. Inabidi uache tu vitu viende automatically. Don't complain. Yeah. Kwa ndo kama hivyo. Kwa hiyo tukuja tena tukaachana. Maisha akaendelea, akaona kabisa kwamba mimi saizi simwezi Shishi. Shishi anataka kwenda sehemu fulani.
Matawi ya juu.
Na maisha ambayo tulikuwa tunaishi na mimi nilikuwa nataka maisha ya mimi siyawezi, mimi nataka maisha fulani. Yaani kuna nilikuwa mahali napaona. Kwa hiyo naambia bwana, mimi naona kama hapa hatutaweza. Hebu stay away na mimi niendelee na maisha yangu. Kama Mungu alipanga tutabaki.
Okay.
Basi ni kweli bwana, siku zimeenda hazigandi. Tukakutana tena. Mungu bwana. Ndio hivyo tumeoana tena.
Kipindi ambacho anakupiga picha kwa sababu alijiendeleza akafanikiwa.
Yeah, kweli.
So kuna wakati alikuwa anakupiga picha ukiwa na mahusiano mengine.
Yeah.
Ilikuwaje mkikutana?
Yaani ukweli ni kwamba alikuwa anaheshimu mahusiano yangu.
Ah, okay.
Yeah, lakini ananiambia mimi kuna kitu kinaniambia tu ni kwamba wewe utakuja kuwa mke wangu. Kimasiala na mimi namtena wewe haiwezekani tena, saizi mimi nishakuwa na mambo yangu mengine. Na yeye alikuwa na familia yake vile vile.
Oh, yeah.
Lakini akaniambia, anasema tu yani kila akiniona anaamini. Unajua kuna ile kitu kwenye moyo kwamba yani huyu ipo tu siku, haijui ilikuwa ni siku gani. Ndio hivyo, na kweli siku ikatimia.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. Kila laheri katika maisha mengine mbele kwa sababu bado tunayaishi.
Amina. Amina. Yeah, ni kweli.
So una mabinti wawili, Joyce pamoja na Rahma, ambao umeniambia wako shule sasa hivi.
Yeah. Ndio.
Okay. Kwa nini tofauti na mastaa wengine ukishazaa tu mtoto kashafunguliwa account Instagram, promote sana account, kwa nini umewaficha sana wa kwako? Wapo kweli mtandaoni?
Amna, hawapo. Labda wawe tu feki watu ambao wanataka kutumia jina, lakini
Kwa nini unawaficha hivyo?
Sio kwamba nawaficha. Nimeamua tu kuwaweka watoto wangu mbali na maisha ambayo sio ya kwao. Wana dream zao pia wenyewe wanasema. Kwa hiyo hawa pia hawayapendi maisha yangu ambayo niliyoyaishi. Lakini nilikuwa wawazi kwenye maisha yangu na walikuwa wakiona, okay, unaona? Maisha niliyoishi mimi hayakuwa maisha mazuri. Maisha mabaya sana. Maisha ya mitandao sio maisha mazuri. Yaani ukweli kabisa. Kwa hiyo mimi sitaki wao wawe na maisha kama hayo. Waje wachague wao maisha yao. Wasije wakasema mama, kwa nini utupost Instagram sisi? Mimi sijataka, hiyo sio mpango wangu. Mimi sitaki kujulikana.
Na hawapendi hiyo kitu.
Hawataki. Wenyewe wanakuambia mama, mimi Instagram ni kuna wao wana limitation zao.
Yeah.
Mwingine anasema mpaka amalize chuo ndio nitamfungulia mimi. Yaani anasema utanifungulia wewe mama ukitaka page. Mmoja akaniuliza, kwani mama Instagram ina faida gani? Nikamwambia kwa mimi kwa sababu mnamgawa ina faida kwangu. Lakini even you mwanangu ukiwa nayo wewe utafanya nini? Akaniambia hamna kitu zaidi ya kunimalizia bando kwa sababu nitakuwa labda niangalie tu mastaa mbalimbali. Na akaniambia nitakuwa na post nini sasa mama?
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na page huwa na vitu vya kufanya vya msingi ambao hata ukitumia ile bando ikurudishie tena. Kwa sasa kama yeye anaona haina faida ya nini? Kwa hiyo wanasema baadaye akiwa anahitaji kufanya, mwingine ni daktari. Yeye anasema akiwa mkubwa akimaliza mambo yake ya chuo atataka kuwa anajipromote yeye mwenyewe sasa, umeelewa? Ya, kwa sasa hapana, yani sijai kuwasikia kabisa.
Hawana mpango. Okay.
Hata nikiwaambia kuhusu kwamba mama don't worry about that. Hapana, bado hatuna muda huo.
Okay.
Kuendelea na mambo yako.
Nani ambaye anataka kuja kuwa daktari baadaye?
Rahma.
Rahma.
Yeah.
Joyce?
Joyce ni mfanyabiashara.
Okay.
Yeah, anasema anataka kuja kuifanya Shishi Food iwe ya kisasa zaidi.
I love that.
Yeah.
Na kuna yoyote ambaye unaona ana interest ya kuingia kwenye sanaa?
Hamna.
Hamna.
Labda atakaye mzaa. Huku hamna hata mmoja.
Hamna kabisa.
Hamna. Hamna. Yaani nakwambia natamani siku moja nikupe Rahma uongee naye. Hamna. Hamna hata kidogo, hamna.
Okay.
Ni mimi tu labda na familia yangu huko Igunga, wengine ambao washapita pita, lakini kwa watoto wangu hao sijaona, sijui.
Okay.
Lakini kwa sasa sijaona kaka.
Aha. Umezungumza kuhusiana na Igunga. Ukiangalia maisha uliokuwa nao Igunga, unapambana kabla kuja Dar, na leo ulipofika hapa, najua of course ndoto ni kubwa, nataka kufika mbali zaidi. Ulitegemea Shilole leo ungekuwa hapa?
Huwezi kuamini kaka Sky. Mimi kila kitu changu nakiona kwenye macho. Wakati niko Igunga, nilikuwa najiona kabisa Igunga kweli ni nyumbani nimezaliwa, lakini kila nikijitizama na nafsi yangu nanambia hautakiwi kukaa hapa. Just move. Kuna mahali unatakiwa uende, afu hiyo mahali ukienda itakupeleka mahali unakotaka. Hivi unajua mimi pale kwetu pale kulikuwa kuna tairi moja kubwa hivi. So una ila tunakaa kwa tairi la gari, magari makubwa unajua.
La gari. Yeah.
Sasa tunakaa pale tunaweka ka radio fulani ka muziki, kipindi hicho nakumbuka tulikuwa tunasikiza sana radio, mpambano wa Radio Free Africa.
Mpambano wa wasanii.
Mpambano wa wasanii. Sasa kuna ngoma zinapigwa, ngoma kibao. Yaani nachanganyikiwa mimi jamani. Sasa nikamwambia ndugu yangu pale, nikamwambia ni mimi kiukweli kabisa yani. Sijui nani atakuja kunipeleka Dar es Salaam. Lakini haya mabasi kila siku nayauzia, unajua mimi nilikuwa nafanya biashara hizo za Za kwenye mabasi.
Ile unabeba hivi biskuti nini?
Yes, yes. Sasa nilikuwa nauza mikate, Nauza samaki, nauza ndizi, nauza maji, nachukua kiduka cha mangi na napata 200 au 300 faida yangu.
Ah, okay.
Unaona? Kwa sasa nikaa nasema ni mimi kuna siku nitapanda tu ile basi. Naona dada, lazima atapanda. Mungu si Asumani, ndio hivyo nikaja kupata mume, akaja akanioa, ndio la safari yangu ya kwanza kuja wapi? Dar es Salaam.
Baba JOYCE huyo.
Baba RAHMA.
Baba RAHMA. Ah, okay. Okay.
Baba JOYCE ni wa kwanza.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo hii safari ilikuwa ni hatari. To be honest, ni safari ambayo mimi ninavyohadisia hapa, mtu anayeniangalia ukweli, nilichokuwa na kidream kimeenda kama nilivyotaka.
Vile vile. Okay.
Wallahi wa billahi, na Ramadhani imefunga.
Okay.
Vile nilivyotaka. Nilisema nitaenda Marekani. Nilisema nitaenda Ulaya, lakini naendaje? Yaani njia nilizozipanga kama rocket. Na nimefanya vile vile. Na nilisema lazima dunia inijue. Mungu bwana. Ni hivyo bwana, na imekwenda, imekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe unavo, yani mentality yako inavyotaka. Yaani usikatae. Unajua tunasema kiangalia kivuli chako usikikatae. Ndio huenda kinakupeleka huko. Kwa hiyo da blaza, mimi nikikumbuka maisha yangu.
Yeah. Ni msoto mrefu.
Siku ya kwanza mimi naenda Marekani, sijui Kiingereza, niko na Masanja. Masanja kavaa suti yake ya njano. Kiingereza sijui. La, hey Mwenyezi Mungu bwana. Ndio kwanza na nyimbo ya kwanza tu. Nakumbuka nilikuwa na ile nyimbo nimeimba na Qchill. Alafu nikaimba na nyimbo nyingine, nilikuwa na nyimbo mbili. Ndio mlango wangu wa kwanza ukafunguka. Marehemu Ruge ndo alikuwa anatia saini kwamba wewe ndo utaenda na kila kitu. Mungu kwa kweli. Yaani sina cha kukwambia. Nafika Marekani. Kwanza niingia tu kwenye ule ubalozi pale unaogopesha. Unaelewa?
Pale waingie ovyo pale.
Mule ndani kuna British wanaongea. What's your name? Nikamwambia, tafadhali. I don't speak English. Hamna mtu wa kutranslate hapa mbele. Wakasema uzuri wale wanaelewa.
Yes.
Wakanipa mtu pale, nikaongea naye. Nikawaelezea tu ukweli ambao mimi nilikuwa na, yani safari yetu inahusiana na nini na nini. Masanja naye kipindi hicho anajifanya anajua Kiingereza, hakuwa anajua chochote. Tulipiga sema kabla ya kuingia Masanja na imani sana. Akasema tusali.
Mkasali.
Tukasali pale kwenye majani. Bana, kuna watu walikuwa wanatoka pale wanarudishwa, ukisha Wamarekani ukiwa wanakupatia amini umepita kwenye interview yao, wanakupa kikaratasi kwamba uje ufate passport yako. Bana, sikuamini, amini visa yako.
Visa yako.
Sikuamini pale. Tunarudi na Masanja, Masanja anasema ni Shishi. Yaani tangu nimekula jana, nifanya maombi. Sasa hivi tunaenda kula. Ndio tukaenda kula pale Leaders Club. Tuna furaha, analala na wish. Tumeenda airport sisi saa 7, ndege inaondoka saa 12 jioni.
I say.
Kweli.
Saa 7 mchana.
Mchana.
Saa 12 jioni ndio inaondoka.
Ndege jioni, yani mapema, yani tukae pale.
Mkawahi. Usije ukaachwa.
Namshukuru Mungu. Naingia kwenye ndege kwa mara ya kwanza, ndege kubwa. Bro, hivi unaelewa? Unaenda kuenda kwenye mji ambao hukuwahi kufikiria, unausoma New York City.
Ulienda New York?
Yeah, nilienda tulipofika tulifikia ni Washington.
Okay.
Tulifika Washington tukakaa kama siku mbili tatu, nikashoot na video yangu.
Ndio ilikuwa video ipi?
Ilikuwa ni video nadhani si ilikuwa na Komana Jiji. I think so.
Yeah.
Nakwambia nikaenda hadi New York City, nikapeka kwenye daraja linalofunguka lile. Bana. Nasema maisha hatari kabisa. Bana bala. Mungu. We hata si ndio kipindi kile Masanja kanambia Marekani unatembea na taulo. Mimi nikatoka bro na taulo. Nakumbuka nilikuwa na bridge kichwani. Kaingia supermarket nakwambia, piga taulo langu tu juu na chini na kanda mbili, jua limewaka hivi. Kanipeleka supermarket, supermarket wananishangaa. Lakini shangaa ya Marekani si tofauti na shangaa ya Mwananyamala, ya Kinondoni. Wanakushangaa alafu wanakuambia I like your style. Kwa hiyo mimi nikaona kama niko fresh. By the way, naona zile picha zilisambaa sana nyumbani kwetu.
Shilole kaenda katutia aibu sana, tutia aibu mwenyewe nimejazwa na Basata.
Ukamwamini?
Nilimwamini, sasa mimi mshamba.
I see.
Lakini it was nice, tulifurahi kuwepo kule. Yani sina cha kuwaambia. Hapo Mungu akafungua milango mingine tena, ruti zikawa nyingi. Kwa nimeenda Marekani kama mara 4 mara 5.
Oh, yeah. Hizi zingine ushazoea, yani ni kawaida.
Ushazoea kawaida.
Yani ni zile ambazo unastahili, kwa hiyo sio bahati tena.
Sio bahati tena. Yeah, nashukuru Mungu kwa kweli. Kwa hiyo dhumuni la kusema hilo ni kwamba kuna baadhi ya wasanii hawaamini kwenye ndoto wanazozifanya, wanahisi kwamba itawezekana kweli.
zao
Anakuwa mnyonge, asiwe mnyonge, awe na ile energy ya kwamba mi naweza. Yani si unaelewa bro, yani iko hivyo. Kwa hiyo ni kujitoa kwako ndo thamani yako inazidi kuongezeka.
Umepambana sana kujiboresha kwenye Kiingereza na wakati huonagi aibu hata kwenye kadamnasi unakimwaga tu na nini. Sasa hivi wewe ukoje ukijiangalia improvement?
Yani kaka, labda tu nikwambie ukweli. Hizi safari hizi. Siku moja nikasafiri peke yangu. Naenda zangu Belgium. Mpaka Istanbul. Istanbul ndio na change another flight. Bwana we. Kumbe ndege ilikuwa imesha delay kufika. Kwa hiyo ukifika pale wale wanatoa ndege nyingine tena ili uweze kwenda Belgium.
Unakwenda.
Kwenda. Sasa tumefika pale ndege ishatuacha dakika 15 nyuma ambayo inatakiwa kuondoka na sisi. Hivi kaka, ulishai kuona mtu hajui Kiingereza na akifika pale unaangalia kwenye ile makamera yao, kwanza ni sehemu lao likubwa mpaka ukapate mlango wako ni changamoto. Unaanza kuulizia. Yaani unajua jinsi ya kuanza kuulizia inakuwaje? Brother, siku Alalalalalalalala.
Ulipata tabu eh?
Sina cha kukuambia, nilifanya vitu kwa vitendo.
Kama bubu vile au kiziwi.
Niko na passport yangu, niko na ile boarding pass, kila amini kile kinini kidogo cha ndege ambacho kinakuonyesha kwamba ukitoka ndege hii unaenda kupata ndege hii. E bana, nikamkuta dada hapa ameandikwa information desk. Bro, nilishindwa pa kuanzia, nikamwambia najua kusalimia. Hello, how are you? Excuse me. Yaani nachanganyikiwa sielewi. Nikamwambia my flight is going, haelewi, lakini wana naye pia wale Waturukish hawajui pia Kiingereza.
Sio lugha yao.
Sasa bahati mbaya au nzuri niko na Wakongo pia hawajui Kiingereza. Tulikuwa ndege moja. Kwa sasa wakaniona mimi tena ndio naweza. Hivi unanielewa?
Tegemeo sasa.
Kwa nikaanza wakasema wanaongea ki French.
Yeah, French sawa.
Kuna mmoja anaongea ki French anachanganya Kiswahili lakini kwa mbali. Na akasema tuko pamoja. Oh, nini? Ndio nikaanza kumwambia yule dada. Yule dada nikamuonyesha akajua kabisa kwamba sisi tumeshaachwa na ndege. Ndio akanambia njoo, akatoka geti zaidi akasema hapana kuondoka hapa, ndege yenu itakuja na geti mtakaloondokea hili hili. Can you imagine ilikuwaje?
I see.
Ndege ya saa 9 tumeondoka saa 2 usiku. Haya, mimi mgeni, sina mawasiliano ya simu pale ndani. Si unaelewa?
Yeah.
Kufika Belgium, wageni walikuwa wanategemea kutupokea saa 9:30, saa 2 usiku nampata nani?
Washaondoka.
Uzuri ni kwamba walihisi kitu kama hicho. Kwa hiyo wakakaa kunisubiri.
Wakasubiri.
Nikaja kuwapa hayo habari, kwa kweli ilibidi tucheke sana.
Walikuwa ni Waswahili wenzio?
Kuna mama yangu mkubwa yuko pale.
Okay.
Yani da changamoto kama hiyo sasa. Kwa unakuta niacheni tu bwana. Kiingereza.
Kwa hiyo ilibidi, ndio maana umepambana sana.
Nimepambana sana.
Sababu
Sasa hizi naelewa. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, tunaweza kukaa tukaongea business mezani na Kiingereza kaa tuko vizuri. Wengine wanaitaga uchale, tunaenda nao sambamba.
Oh, yeah. Ina inspire sana kusikia story ya Shilole. Tanzania kawaida kabisa hajasoma hata sekondari ukwenda.
Mimi nimeishia darasa la 7.
Yes. Lakini you see anamiliki biashara kubwa na ni miongoni mwa wasanii na mastaa ambao wako endorsed zaidi, ambao wana makampuni mengi.
Yeah, ni kweli.
Najua huko ndiko mkwanja unakopatikana kwa wingi pia.
Yeah, ni kweli, nashukuru Mungu, alhamdulillah, kaka yangu Sky napata endorsement ambazo zinanisaidia kukidhi mahitaji yangu. Watoto kwenda shule na mimi kuweza kufungua vibranch vya hapa na pale.
Okay.
Yeah.
Interesting. So baada ya Dodoma, Shishi itaenda wapi?
Baada ya Dodoma, Ipo, ipo.
Ipo inaendelea as we speak?
Tunaenda Mwanza. Ta mdogo mdogo kwanza.
Oh, yeah.
Japokuwa maoni yamekuwa mengi, nataka niangalie na mimi the way ambavyo naweza kuifanya biashara yangu ikaja kuwa kama KFC na nini.
Oh, yeah. Absolutely.
Plan hiyo nayo. So soon as possible, arrangement zetu ambazo nimezipanga na timu yangu, Tutakuja kuongea sasa tunafanyaje kwa nia hiyo. Yeah.
Niliona umeposti kina mama ntilie wanatumia jina lako Shishi Food. Ukasema wajipatie riziki na wao.
Wala hakuna shida kabisa. Yeah, kwa sababu haniathiri yule bado chochote. Ndio kwa yani ni kwamba tu ananitizama sana. Anaangalia ninachokifanya, anakipenda. Kwa hiyo na yeye ametamani kufika mafanikio yangu, japokuwa sio sana, lakini anatamani afikie. Kwa hiyo mtu anamna hawezi kumchukia. Ila sasa ni shida itakuja kwa mtu ambaye ana kampuni kubwa aka use my name.
Kweli.
Yule ndo atakuwa anakuja kubeyond biashara.
Mtakutana mahakamani.
Ah, kabisa. Kwa hawa wengine, mwingine nimemwona amefungua, amenitumia mwenyewe DM. Dada, mimi yani nafurahia, nafuata nyendo zako. Kwanza mtaani kuletwa Shishi Baby. Nikamwambia safi. Na kweli nani restaurant yake kidude kama kile nilichokipost, na yeye akiandika Shishi Baby, I mean Shishi Food, kula kujigaragaza, yuko Mwanjelwa. Na anapata wateja mwenyewe, anasema nilichomwambia cha msingi zingatia usafi na chakula chako kiwe kizuri, mambo yatakuwa burudani. Yeah.
Okay. Hii hapa ni ChillnaSky, mgeni wangu hapa leo ni Shilole. Tumesikia story nyingi sana. Tukirejea kuna mengi mengine ya kuzungumza, so stick around.
Yeah.